MCL Digital.
Ndoto ya Dean Smith, kocha wa Aston Villa, inaelekea kutimia baada ya kutajwa kwamba mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania tayari ameshamalizana naye, na leo alisafiri kutoka kule Ujerumani ambako waliweka kambi KRC Genk kwenda nchini England kwa ajili ya kufanya vipimo vya afya na kukamilisha uhamisho wa kujiunga na Aston Villa ambayo inashiriki ligi kuu kule nchini England. Naitwa Elia Solomon, mwenzangu ni Thomas Ngitu, tuko hapa kwa ajili ya kuzizungumzia taarifa ambazo tumekukusanyia kwenye kona ya Mwanaspoti. Tutaangalia kwa hapa nyumbani kuhusiana na usajili ambao umefanywa na klabu za Simba, Yanga, vigogo hao wa soka ligi kuu Tanzania bara.
Yeah.
Ngitu, kwa kuanza tuangalie sasa usajili ambao waliofanya Simba siku ya mwisho wa usajili, usajili wa kumrejesha Shiza Kichuya. Nafasi ya Kichuya unaiona wapi? Kulikuwa na ulazima wa Simba kumrejesha Kichuya?
Mi naweza nikasema kwamba mara nyingi usajili ambao unafanyika hapa kwetu Tanzania unakuwa try and error. Kusema try and error naweza nikashtua watu, lakini ukweli upo hivyo kwamba ni sasa unajaribu alafu watu wanakosea. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye anayefahamu sasa hivi Kichuya performance yake, kwa sababu kule alisharudi muda mrefu, lakini pia hatujafahamu kitu gani ambacho kimemrejesha Kichuya hapa nchini. Mi naona kwamba Simba ni kama wametumia kwamba tumrejeshe mchezaji, yani tumrejeshe mtoto wetu nyumbani, kwa sababu Kichuya aliondoka Tanzania hapa akiwa amefanya vitu vikubwa sana akiwa na kikosi cha Simba mpaka anaenda Misri. Kwa hiyo sikutarajia kumuona tena Kichuya akirejea Tanzania, bali nitarajia kumuona Kichuya akitoka tena Misri akienda hata Sweden, yani akiwa anazidi kupiga hatua zaidi. Hata kama kucheza Mazembe ingekuwa hatua kubwa kwake, lakini tofauti na ilivyokuwa.
Lakini ukiangalia Ngitu kwenye eneo ambalo mara nyingi Kichuya amekuwa akicheza, kuna kina Francis Kahata, mmoja wa wachezaji ambao wapo kwenye viwango bora kwa sasa kwenye kikosi cha Simba.
Ni kweli.
Nafasi ya Kichuya unaiona wapi sasa?
Ndo kama nilivyosema mwanzo kwamba Simba ni kama wameona tumrejeshe mtoto wetu nyumbani, na sio tu kwamba Kahata pamoja na Ajibu labda ndo anacheza nafasi. Kuna mtu hata Deokanda, kuna Miraji Asumani, ni mawinga ambao wote right left kote wanacheza. Sometimes unakuta mtu kama Ajibu anatumika kucheza kama mshambuliaji wa pili. Kwa hiyo changamoto ambayo anaenda kukutana nao Kichuya ni kubwa, kwamba hata kama huko labda ameondoka kwamba alikuwa hachezi, huku napo anapokuja ni kwamba hachezi zaidi, inabidi yani anabidi atushawishi, na nina wasiwasi kwamba katika performance, kwa sababu Kichuya sidhani kama alikuwa anacheza mechi za mfululizo na ni muda mrefu sana alikuwepo Tanzania hapa, alisharipotiwa muda mrefu yuko hapa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo pia linaweza ikamchukua mpaka kuja kupick na kuwa katika fomu ambayo wenzake wapo, kwa sababu wenzake walikuwepo pamoja katika pre-season.
Pia nao tumeona mapacha, kwa maana mapacha wa Simba Yanga nao wakimleta mchezaji ambaye amewahi kucheza ligi ya Afrika Kusini Orlando Pirates, kwa maana Bernard Morrison. Unafikiri ni usajili sahihi kwa Yanga?
Unajua kwamba kila kocha huwa na washambuliaji wake. Tumemwona David Moringa akiwa na Mwenyeza Hela ameperform. Kwa hiyo inawezekana kwamba kocha Luke Eymael ameona kwamba anamhitaji Morrison kwa sababu anamfahamu. Ukimwangalia kocha alikuwepo pale South Africa na ana uzoefu wa soka la Afrika. So far anaweza kawa yule ni mchezaji wake ambaye anamfahamu. Na ukiona kabisa kwamba Yanga amekuwa anatengeneza nafasi nyingi, lakini katika kuweka wavuni ni kitu ambacho ni changamoto. Lakini vile vile ni kwamba hakuna mtu ambaye anafahamu uwezo wa huyu mchezaji ambaye anakuja, bali ni kocha kwamba ndo amejicommit kwamba huyu ni mchezaji mzuri, ndio maana amemleta. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba yale yale tu ni kwamba try and error, kikubwa tusubiri.
Overall Ngitu ya usajili.
Mimi nimependezewa na usajili wa Azam kwa sababu Azam katika dirisha dogo wamefanya usajili wa wachezaji wawili tu, kiungo ule kutoka Mlandege pamoja na huyu Never Tigere kutoka FC Platinum. Na ukiangalia rekodi ya Never Tigere ni mchezaji mzuri, amefunga takriban magoli 4 katika klabu bingwa Afrika akiwa na FC Platinum, na ni maeneo ambayo tunaona kwamba Azam alikuwa anapata tabu. Never Tigere ni kiungo mkabaji, na tumeona Azam tangu ameondoka Kingu anasafa Mudasiri haya hajawa katika kiwango kikubwa cha hivyo katika ukabaji kwa type ile ya viungo wakabaji. Kwa Never Tigere ni mzuri, mtu kama yule mtoto kutoka Mlandege anaweza sicheze Azam akatolewa kwa mkopo, lakini tayari inakuwa ni future kwa sababu mkataba aliompa miaka 4 ni mkataba mkubwa kwa Mtoto kama yule kwa ni zao zuri, tofauti na hao wengine. Ukija kwa Yanga, Yanga wao wamesajili wachezaji watano tu, wachezaji watano ambao kuja kukopi katika timu itachelewa, yani itachukua muda kwa kocha, kwa sababu ukiangalia kocha naye mgeni, kwa kutakuwa na changamoto zaidi, tofauti na Simba jinsi ilivyo, tofauti na Azam.
Mtazamaji wa MCL Digital naye unayetufuatilia hivi sasa kwenye kona ya Mwanaspoti, una nafasi na wewe ya kuchangia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, ambacho tumekizungumza na ambacho tutakizungumza. Upi mtazamo wako kwa namna ambavyo Yanga wamesajili, Simba wamesajili, Azam na timu nyingine yoyote ile kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo ambao tayari limeshafungwa? Gitu tuangalie sasa issue ambayo inamhusu nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta, namna ambavyo usajili wake umekuwa ukiendelea, kwa sababu nakumbuka jana ilikuwa kwenye saa 10 ambapo alianza kuhusishwa kwenda Aston Villa.
Yeah. Ndio. Naweza nikasema kwamba ni good signing kwa Aston Villa kwa namna ambacho kiwango cha Samatta sasa hivi kipo, lakini vile vile pia hii itakuwa ni kitu kikubwa kwa Samatta kwa sababu plani yake, ndoto zake, mara nyingi akiwa akiulizwa anasema yeye anataka kucheza ligi ya Uingereza. Kwa hiyo kama anaenda Aston Villa, ukiangalia Aston Villa sio timu ndogo, Uingereza ni timu kubwa. Kwa hiyo inakuwa jambo zuri kwake na kwa Tanzania. Lakini changamoto kubwa inaweza ikawa katika kucheza na kuzoea mazingira. Sawa, amecheza takriban miaka 4 labda akiwa Genk pale, nayo ni Ulaya, lakini ligi ya Uingereza ni ngumu, anatakiwa striker mpambanaji. Tumeona washambuliaji wengi wakienda pale kama Radamel Falcao wameshindwa kuperform wakaondoka. Kwa hiyo hii inaweza kawa pia ni mtihani kwa Samatta kwamba naenda Uingereza, sio kwamba naenda tu kutimiza ndoto, lakini natakiwa nifanye kitu. Sawa, utakuwa ushatimiza ndoto, lakini tambua kwamba Tanzania kila Jumamosi na sisi tutakuwa tunakaa tunakuangalia. Utakapofanya vizuri zaidi Uingereza, kwamba utakuwa unafungua milango kwa Watanzania wengine waliokuwepo nyuma, kwa sababu mlango kashafungua Genk kama inavyoelezwa, japo haijawa wazi sana kwamba Kevin John Mbappe yule mtoto yupo tayari kwamba anaweza akaenda Genk atakapofikisha miaka 18. Kwa hiyo kwa upande wa Uingereza pia Samatta ndio mtu sahihi ambao sasa hivi anaangaliwa kwamba je, atafungua milango ya Watanzania wengine kwenda kule.
Ngetu, ukiangalia Aston Villa wako nafasi ya 18, si nafasi nzuri sana kwenye msimamo, na lengo la kusajiliwa kwa Samatta ni kutaka kuongeza nguvu kwenye idara ya washambuliaji, kuhakikisha kwamba wana survive.
Yeah. Yeah.
Kwa kiwango ambacho Samatta amekionyesha msimu uliopita na hata kile ambacho alikionyesha kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Liverpool kwa kufunga kwenye michezo yote miwili, japo la kwanza lilikataliwa kutokana na ile teknolojia ya VAR.
Yeah, nakumbuka.
Kiwango alichokionyesha Samatta, unafikiri kwa kile kiwango anaweza kahimili mikiki mikiki?
Kwa misimu miwili mfululizo Samatta amekuwa katika kiwango kizuri. Ukiangalia kwamba msimu uliopita akiwa na KRC Genk amekuwa top scorer wa timu, na safari hii mpaka hivi sasa bila shaka na magoli 10. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo mtu yeyote akiliona linamshawishi, na rekodi yake pia inambeba kwa sababu ashakuwa top scorer wa Afrika. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo ambalo linamweka sokoni hata yeye mwenyewe, na wazungu wakifuatilia vitu kama hivyo inakuwa kuna uwepesi kwamba wa kushawishika kwamba huyu mtu kama ameweza kufanya vizuri Afrika, akaja Europe pia akafanya kitu kikubwa. So far, hebu tumlete tena huku Uingereza ambapo nako ni Ulaya, lakini hebu tumweke huko nako tumuone inakuwaje, kwa sababu safari yake ya maisha ya soka yamejitengeneza katika system nzuri, inaonyesha kabisa kwamba huyu ni mfungaji.
Kwa Samatta kwenda England inaleta picha gani sasa kwa wachezaji wengine wa Kitanzania?
Kama nilivyosema awali kwamba amefungua mlango akiwa Genk, mmoja kashaenda. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hii ni fursa pia kwa wachezaji wa Kitanzania kwamba cha kwanza wasikate tamaa, cha pili wajitume, kwa sababu wapo watu wengi watakuja, walishakuja hapa timu kama Southampton wakafungua kituo pale cha Kidongo Chekundu. So yeah, Sunderland.
Sunderland.
So far naweza nikasema kwamba wanaweza wakaja watu wengine zaidi, kwa sababu wataangalia Samatta katokea wapi. Akifanya vizuri zaidi akiwa katika ligi ya Uingereza, hilo ndio itakuwa jambo zuri zaidi.
Mtazamaji wa MCL Digital, tunafikia tamati ya kona ya Mwanaspoti. Kwa niaba ya Thomas Gitu, mimi naitwa Elias Solomon. Wale mashabiki wa KRC Genk bila shaka nafikiri watamia Aston Villa. Mpaka hapa tunafikia tamati.
Subscribe MCL Digital.